Mwana has_billion baada ya ugomvi ambao unaendelea mitandaoni kati ya vijana wawili wanamuziki nguli pia nchini Tanzania, namzungumzia Rayvanny pamoja na Harmonize, kuweza kujitokeza na kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii. Karibia kila mmoja alikuwa anaisubiria kauli ya Diamondplatnumz ambayo itajitokeza kufuatia ugomvi huo. Ninayo story hii kwa ajili yako na niko tayari pia kuweza kushare na wewe ili uweze kuwa sehemu ya wale ambao pia wameona yanayoendelea mitandaoni, ambao pia itakuwa wamekutana na hii story siku ya leo na kuweza kujumuika pamoja na mimi. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion Diamondplatnumz amekuwa ni sehemu ya watu ambao kila mmoja alikuwa anasubiria ni jambo gani ambalo atalizungumza. Of course, mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilisubiria kuiona kauli yake ili niweze kuisogeza pia story kwa wana has_billion, na katika subiri yangu yote ambayo nilikuwa nayo, of course sijafanikiwa kuona kile ambacho yeye amekizungumza kinachohusiana na masuala ya ugomvi wao. Posti ya Diamondplatnumz aliyoiposti kupitia Insta story ndio posti ambayo imenifanya niweze kusogeza karibu na hii story pia. Diamondplatnumz wakati ugomvi ukiwa unaendelea, kwa upande wake hajaposti chochote kile sehemu ya Instagram ya kwake, na leo ni siku ya sita akiwa hajaposti kitu chochote kile. Na posti yake ya mwisho ilikuwa ni posti ambayo alikuwa amekaa kwenye coach akiwa anaimba, lakini kupitia Insta story yake leo ameposti na ameshare na sisi ujumbe ambao kwa upande wake ameamua kutoa, na ni ujumbe ambao umeandaliwa na Diamondplatnumz underscore chats, ambao wameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Diamondplatnumz amefanikiwa kufikisha zaidi ya streams milioni 6 katika mtandao wa Pandora. Huu ni miongoni mwa mitandao ambayo inafanya vizuri East na Central. Sio maarufu sana Tanzania, ni zaidi kwa upande wa East na Central. Sasa hii ndo kauli pekee ambayo ameitoa. Wakati wengine wanabishana, yeye anatoa takwimu za kuendelea kufanya vizuri na hajahitaji kabisa kugusia jambo lolote juu ya ugomvi ambao unaendelea. Na mimi kazi yangu ni kuhakikisha jicho langu lipo karibia na peji zote za muhimu ambazo wana has_billion wangetamani kusikia baadhi ya update ambazo zitakuwa zinaendelea kupitia peji hizo. Wewe unalipi? Ukimya wa Diamond una uwezo wa kuzungumzia vipi juu ya swala hili ambalo kila mmoja anatamani kujua ni nini ambacho kinaendelea? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.